Nairobi itakangi watu wa fitina na watu wa kiherehere sana sana. Nairobi itakangi watu wako na kiherehere nyingi sana. Kwa sababu ukiwa na kiherehere nyingi sana, hata wewe kusurvive inakuanga ngumu. Unaona? Yeah, inakuanga ngumu. Hata pia kupata ma friends bado inakuanga ngumu Nairobi. Mi nataka niwaambie tu kitu ukweli na nisiwadanganye. Nairobi inakuanga ngumu ukiwa mtu wa fitina na mtu wa kiherehere mingi. Unaona? Ukiwa mtu wa kiherehere mingi, we jua Nairobi huwezi ukamake. Ukiwa mtu wa fitina, we jua Nairobi huwezi ukamake. Juu huku Nairobi watu wenye wako na mapesa na watu wenye wanatafuta madoo, watu wote ni wenye wanakuanga silent. Unaona? Ni mtu mwenye anakuanga, as in, hapendangi mambo yake iongelewe sana. Ni ule mtu mwenye wewe kwa mfano, yani ukitaka kuwa successful ni kama pengine mmeenda party, mmepiga party, mmecheka, mmefanya nini, mkikutana place ingine, hizo story yenye mlikuwa mnapiga huko hamwezi ongelea, mnajifanya hata ni kama watu hamjuani, watu hamjai onana, unaona? Hivyo sasa ndio nataka Nairobi, hivyo ndio nataka kuwa, hivyo ndio ukitaka kuwa successful ni hivyo utakuwa. Si ati ya tumekutana leo kama beshte tena, unaanza kupiga story zangu yenye tulikuwa na wewe huko tukinini, sijui tukifanya nini, tukipiga party, hiyo haitaki hivyo. Ukikuwa mtu aina hiyo, wewe jua huwezi kuwa successful na huwezi kuwa na mafriend, marafiki huwezi kuwa nao, unaona? Nairobi inataka tu mtu mwenye yani unajirespect. Vitu zenye tumebonga huko kama tumeongea huko huko hivyo, wewe usikuje kuambia watu tena, unaona? Unanyamaza. Kuna place unaweza pata tunayo hata tujifanya hatujuani, una get? Hivyo sasa inafaa kuwa. Sio unashinda ukiropoka ropoka tu mdomo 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 mdomo. Haitaki hivyo. Ukitaka kuwa successful Nairobi ni fitina, hapana mambo ya story ya fitina fitina na makiherehere mingi, unaona? Yeah, hivyo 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 itafanya ukae Nairobi vizuri, una get? Na utakuwa na mafriends wengi, yeah. Juu wanajuanga, huyu msee, huyu ni msee ako sawa, huyu ni msee tricky, yeah. Wanajuanga friend, ndio maana kila mtu anajuanga rafiki yake ni nani, una get? Usiende kuwa na marafiki mafala, unaona? Hivyo ndio inakuanga Nairobi, ni hivyo ndio ukuwa, yeah. Mtu unaeka siri, mtu mwenye as in, unaweza vumilia ni mambo mingi, yani unavumilia. Kuna vitu zenye unaona tu uvumilie, yani sio, yani kama mtu amefanya kitu kama unaona tu, yani uvumilie tu, yani usikuwe mtu wa kuropoka ropoka tu unyamazie, unaona? Hivyo hivyo ndio unaweza kuwa successful, una get? Sio mdomo nyingi nyingi, unaona? Hivyo mtu naweza kuambia siri yangu fulani, maybe naweza kuwa na ka problem yangu fulani, niko na ka problem kangu fulani, lakini tumekutana na wewe nikakuambia, unaona? Hiyo problem yangu usiende kuambia mtu mwingine tena. Ni wewe nimeamini na ni wewe ndio nimekuambia. Si ati nimekuambia uende uambie watu wengine, unaona? Hivyo sasa, si ati uende ufike pahali so ukae uanze kukosa story, uanze kupigiwa tu na story yangu hata kama siyuko hapo, umeona? Hivyo kuwa mtu wa kuweka siri, una get? Hivyo hivyo sasa ndio utakaa vizuri na utakuwa na mafriends wengi, na trust me, si ati nakuchocha, nakwambia ukweli. Si kila mtu anapenda kutembea na mtu ako na fitina na mtu wa mdomo nyingi. Na kama unapenda kutembea na mtu ako na fitina na mdomo nyingi, ni wewe ni wewe basi, we jikubali hivyo basi, weka hivyo sawa. Yeah. But mimi mtu kama mimi, mimi napenda msee mwenye hana mafitina nyingi na mdomo nyingi. Ni ule mtu mwenye anaweza kuja hata before ambie watu kitu aniulize kwanza, "Hiyo story yako ni aje, ni aje, naweza ambia huyo na huyo ama hiyo story tulenge ama ikae hivyo?" Unakuja unaniuliza hata kwanza, at least naweza kuambia fanya hivi ama fanya hivi. Si ati tu unaenda unaropoka ropoka, kuropoka ropoka, nini na nini na nini. Mimi kwanza nachukia watu wa fitina, unaona? Hivyo sasa, hivyo utakaa Nairobi vizuri na utakaa fiti. Hivyo sasa.